Yesu asifiwe. Hakika ni mchana mwema, jina la Bwana litukuzwe. Amen. Nasema ni mchana mwema, jina la Mwenyezi Mungu litukuzwe. Hallelujah. Amen. Ehe, ni mchana mwema, tulipokea ama tulipate neno lake Mwenyezi Mungu. Nami ninakuomba kaa tayari, tulia nyumbani mwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kaa tayari, tulia nyumbani mwa Bwana uweze kulipokea ama kulipata neno lake Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendeleza injili ile tuliyekuwa nayo Sunday. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. About God's desire for his people. Bwana Yesu asifiwe. Ama matumaini ya Mwenyezi Mungu kwa watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendeleza injili hiyo ndio tuweze kujua malengo yake Bwana, matumainio yake Bwana yalikuwa yapi alipokuwa hakituumba ama alipowaza kutuumba sisi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka ujue haukuumbwa tu kwa sababu ilikuwa ni lazima uumbwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haukuumbwa kwa sababu Mungu alikosa watu. Haukuumbwa kwa sababu ilikuwa ni lazima uumbwe. Bwana Yesu asifiwe. Neno linasema alituumba kwa mfano wake na alituumba na malengo. Bwana Yesu asifiwe. Alituumba na malengo. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama vile, wacha nipeane mfano huu kabla tuanze. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama vile mwanamke ama mwanamwali anapoolewa, Bwana Yesu asifiwe, makusudio yake huwa ni apate mchumba, iwe ni apate mume, iwe ni apate ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika mambo hayo yote kuna makusudio mengine. Bwana Yesu asifiwe, ya kwamba katika hilo ndoa atapata watoto, atabarikiwa na watoto ama na wazawa wake. Kwa sababu gani? Watoto hawa, wakati mimi nitafinyirika, wakati nitakuwa siwezi, wakati umri wangu utakuwa umenisonga, watakuwa pale kuniguza, watakuwa pale kunilea, watakuwa pale kunielekeza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mmoja anazaliwa, mmoja anakuwa, mmoja anazeeka na tena anafa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka uelewe hizo stages. Bwana Yesu asifiwe. Mwenyezi Mungu alituumba sisi kama watoto wake na malengo ya kwamba humu duniani tumtumikie, humu duniani tuwafue wale wasiomjua, tuwalete kwake. Bwana Yesu asifiwe. Humu duniani tutende sawasawa na mapenzi yake, ndiposa mwisho wa safari tuende kwake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hatukuumbwa tu ati Mungu alipendezwa na watu akawaumba tu. Aliwaumba na madhumuni, aliwaumba na malengo. Alihitaji wana wa kumwabudu, alihitaji wana wa kusaidiana, alihitaji wana wa kufikiana katika wengine humo duniani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na leo ndio tunaendeleza hiyo injili ya kwamba ujue madhumuni ya Mungu. Hakukuumba ukuwe lezi, hakukuumba ukae tu, hakukuumba kwa sababu yako mwenyewe. Alikuumba kwa sababu ya mwingine, alikuumba kwa sababu ya mwezio. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunaendelea. Nakumbuka sasa tulisoma vitabu viwili, kitabu cha Mika mlango wa 6 mstari wa 8. Tukasoma kitabu cha Habakkuk mlango wa 2 14 to 16. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunaendelea mahali pale. Tutasoma kitabu cha Zaburi 19 mstari wa kwanza na wa 3. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ninaomba Roho Mungu atuongoze, Roho Mungu atusaidie kwa ufafanuzi wa neno hili ninapolisoma, ninapofafanua, isiwe ni kwa wazo langu, bali ikawe ni kwa msaada wa Mungu. Roho wa Bwana unisaidie na akusaidie pia unaposikiza, linapokufikia liwe la baraka, liwe la maana, liwe urejesho ama ukumbusho kwako, ukatende haki na ukatambue jinsi Mungu anahitaji kwako. Amen.
Roho wa Bwana tusaidie. Kwa hivyo tunasoma kitabu hicho cha Zaburi 19, kitabu hicho cha Zaburi 19 mstari wa kwanza na wa tatu.
Praise God.
Amen.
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 The book of Psalms 19, verse 1 and 3. It says, The heavens are telling the glory of God, of the firmament proclaims his handiwork.
Amen. Ndio.
There is no speech to day pass forth speech, and night to night has knowledge. 3. There is no speech, nor their words. Their voice is not heard. That's the God.
Amen. Neno lake Mwenyezi Mungu linasema kitabu cha Zaburi 19 mstari wa kwanza, wa pili na wa tatu. Mbingu zinatangaza utukufu wa Mungu, anga zahubiri kazi ya mikono yake. Siku baada ya siku zinatoa habari, usiku baada ya usiku zinatangaza maarifa. Mstari wa tatu. Hakuna msemo wala lugha ambapo sauti zao hazisikiki. Na Bwana abariki neno lake. Bwana abariki neno lake. Nimesema ya kwamba lengo la neno hili ni ya kwamba tujue madhumuni ya Mwenyezi Mungu kutuumba sisi yalikuwa ya nini ama ilikuwa nini? Bwana Yesu asifiwe. Desire ya Mwenyezi Mungu kukuumba wewe, kuniumba mimi ilikuwa nini? Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ndio tunasikia kitabu cha Zaburi kikisema mbingu zinatangaza utukufu wa Mungu, anga zahubiri kazi ya mikono yake. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposoma in the book of Revelation tunasikia ya kwamba kule juu mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kitabu cha Revelation hapo ndio tunapata maneno ya juu mbinguni iko namna gani. Nayo neno linasema ya kwamba kule mbinguni aliko kuumba Mwenyezi Mungu, kule mbinguni aliyetanda Mwenyezi Mungu, kuna malaika, kuna wazee 24, kuna kiti cha enzi na Mungu anaabudiwa kule. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nataka ushike madhumuni ya Mungu kuumba ilikuwa nini? Aliumba mbingu, akaumba makerubi, akaumba malaika, akaleta watu wake wale waliyeshinda safari ya dunia hii, akawabeba wazee 24, akawakalisha katika kiti chake cha enzi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Makusudio yake, Bwana Yesu asifiwe, aabudiwe, ainuliwe, wamuishie na wamtumikie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hakuna kitu Mungu aliumba bure. Kila kimoja alikiumba na makusudio yake. Bwana Yesu asifiwe. Na tunajua ya kwamba katika neno hili la Mwenyezi Mungu, wakiwa kule juu mbinguni, wanatutarajia, wanatungojea, kwa sababu sisi tuko safarini. Bwana Yesu asifiwe. Hii safari tuliye duniani, hii safari ya wokovu ni safari ya kuelekea mbinguni. Kule tulipoandaliwa, tulipojengewa makao. Bwana Yesu asifiwe. Tukamiliki pamoja na malaika na wale wazee 24, tukimuinua Bwana na kumtukuza Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiyo maana ule mstari ukasema mbingu zinatangaza mpaka sasa, mbingu zinatangaza, anaabudiwa, anainuliwa, anaishiwa kule juu mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Anga zahubiri kazi ya mikono yake. Tunapotazama juu mbinguni, twaona jua inayotumulikia ni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Twaona mwezi unayetumulikia usiku ni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Twaona nyota za anga zile zinarembesha anga, zinaleta mwangaza wakati wa usiku, na hiyo ni kazi ya mikono ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nataka kila mmoja aelewe, Mwenyezi Mungu hakuna kitu aliumba pasipo sababu. Akaumba anga na akaweka jua mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Eti makusudi yake usione giza mchana, ile jua likuangazie, ile jua likumulikie, ile jua likupe neema ya kuona. Bwana Yesu asifiwe. Akaongezea tena mwezi, ati wakati tunaita usiku, mwezi unaweza mulika katika giza. Bwana Yesu asifiwe. Akaongezea na nyota za anga, ukitazama juu mbinguni kweli unaona kuna meremeta. Bwana Yesu asifiwe. Unaona anga ikiwa smart, Hauoni anga ikiwa giza tu. Mungu hakutaka utazame uone giza tu. Bwana Yesu asifiwe. Ati unapotazama usiku unaona tu mwezi peke yake, hiyo ingine yote ni giza. Mungu akaweka maridadi. Bwana Yesu asifiwe. Akaumba anga na akaiongezea maridadi, ile ina twinkle twinkle. Yaani makusudio yake, usipime tu mahali umefika useme usiku huwa dunia inakuwa ndogo, inafikanga tu mahali ninaona. Bwana Yesu asifiwe. Ukitazama hata katikati ya giza nene, unaona ubali wa dunia, unaona ubali wa anga, unaona ubali ule Mungu aliumba dunia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo akaumba na makusudio yake, akaumba na malengo, akaumba na sababu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiyo neno linasema mbingu zatangaza utukufu wa Mungu, anga zahubiri kazi ya mikono yake. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 3, siku baada ya siku zinatoa habari. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka ushike jambo hili. Bwana Yesu asifiwe. Siku baada ya siku zinatoa nini? Habari. Bwana Yesu asifiwe. Nataka uelewe hata masiku haya aliyaumba, hakuyaumba bure. Bwana Yesu asifiwe. Aliumba Monday, akaumba Tuesday, akaumba Wednesday, akaumba Thursday, Friday, Saturday, Sunday, Monday. Bwana Yesu asifiwe. Na makusudi yake. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba kila kazi, ya kwamba kila tendo, ya kwamba jinsi utakavyotenda, jinsi utakavyokuwa siku hii ya leo, habari zako zitolewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua watu wanafikirianga malaika wanatumwa duniani Sunday peke yao. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema siku baada ya siku zinatoa habari. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni kitu nataka ushike. Kila siku ya Mwenyezi Mungu aliyekubariki nalo linatoa ushuhuda wako, linatoa habari yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati uko kule kwako kwa plot, wakati unafanya msherehe, wakati unakunywa pombe, wakati unafanya uzinzi, wakati unatukana, wakati unaacha njia za Mwenyezi Mungu, hiyo siku inatoa habari yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati uko nyumbani mwenyu ama nyumbani mwako, unachokitenda, unachokifanya, ukifanya masengenyo, ukifanya fitina, ukifanya chuki, siku inatoa habari yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kila mtu aelewe, hatukuumbwa tu tukae vile tunataka. Bwana Yesu asifiwe. Tuna maziku, tuna dunia, lakini kila kimoja kina malengo ya Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mkristo anastahili kuwa haji, mtiifu, mnyenyekevu, mtu anayemwishia Bwana na anayemuogopa Bwana. Si kuokoka kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Si kuokoka kanisani peke yake. Si kukaa tu yani ni kama mwokofu, lakini ndani yako hakuna wokovu. Nasema si kukaa katika mfano wa wokovu. Amen. Ni kukaa ukiwa Mkristo. Kwa sababu kila kazi, kila neno, kila tendo unalolitenda siku baada ya siku, hiyo siku itatoa ushuhuda wake. Bwana Yesu asifiwe. Wacha niulize watu kuanzia Sunday, Monday ilitoa ushuhuda gani? Ushuhuda wako ni upi mbele ya Mwenyezi Mungu? Ndiyo Sunday unaweza kusema ilitoa ushuhuda, nilimwabudu Bwana, nilikuja kanisani, niliokoka sana, nilikubaliana na Injili. Monday nayo siku hiyo ilitoa ushuhuda gani? Tuesday nayo ilitoa ushuhuda gani? Wednesday ilitoa ushuhuda gani? Thursday imetoa ushuhuda gani? Friday imetoa ushuhuda gani? Saturday imetoa ushuhuda gani? Leo najua unajua, leo siku imetoa ushuhuda, tumeabudu Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kila ushuhuda, uwe mwema uwe mbaya, unanakiriwa. Kila kitendo unachokitenda, kiwe chema kiwe kiovu, kinanakiriwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi ninaposoma neno la Bwana kila kuchao ninaokoka.
Ndio. Yeah.
Naokoka zaidi ya vile nilikuwa jana.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naokoka zaidi ya vile niliingia asubuhi.
Yeah.
Kwa sababu ikiwa kila siku inatoa ushuhuda wangu, jamani, nani atapona?
Ndio. Yeah.
Bwana Yesu asifiwe. Kila siku inatoa habari zako.
Ndio. Yeah.
Wewe ni mshenzi, wewe ni mlevi, wewe ni mshirikina, wewe ni mzinzi, sijui wewe ni mpumbavu.
Ndio. Ndio. Yeah. Aha. Oh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inatoa ushuhuda wa namna gani? Siku yako siku baada ya siku inatoa ushuhuda wa namna gani?
Aha. Ndio. Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ukumbuke ushuhuda ule utokea kama sio wa Mwenyezi Mungu, hayo sio malengo ya Bwana kukuumba.
Yeah. Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe ukiangalia hiyo wiki mzima, ni ushuhuda gani umenakiliwa?
Yeah. Aha.
Umepita mtihani wa kwenda mbinguni ama bado uko duniani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua hapo sasa ndio unafanyanga unabii.
Ndio.
Si lazima unafanyiwangwa unabii.
Ah.
Sasa hebu tafakari vizuri.
Ndio.
Tafakari vizuri.
Ndio. Ndio.
Kuanzia Monday, umetenda kipi kinamtukuza Bwana?
Yeah. Aha.
Ni matendo gani yanampendeza Bwana?
Yeah.
Ulimuishia Mungu namna gani? Kwa sababu ule ndio ushuhuda siku inatapika kila siku.
Aha. Amen.
Kila siku yako inatoa ushuhuda wako.
Ndio.
Na katika ule ushuhuda ni kitu gani kinamtukuza Bwana?
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hapo ndio unabii utatimia.
Amen. Ndio.
Wewe ni wa mbinguni ama ni wa jehanamu?
Aha. Oh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo hiyo inatufundisha nini?
Aha.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tukae katika njia za Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Fungua katika kitabu cha Waefeso mlango wa kwanza mstari wa 6.
Amen. Amen.
Kitabu cha Waefeso, Ephesians.
Ndio. Amen.
Kitabu hicho cha Waefeso.
Ehe.
Haleluya.
Amen.
Kitabu cha Waefeso mlango wa kwanza mstari wa 6.
Ndio. Amen.
Praise God.
Amen.
Amen.
Let us again.
Amen.
Amen.
Let us the book of Ephesians 1:6. It says, "For praise of his glorious grace, which he freely bestowed on us in the beloved." That's what of God.
Amen.
Amen.
Neno linasema watiini si tu wakati wakiwaona ili Nasoma mlango gani?
Ndio. Yeah.
Nasoma 5:6.
Amen.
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 Neno la Bwana linasema enyi watoto Ephesians.
Amen. Waefeso 1:6.
Oh, nasoma 6. Samahani.
Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waefeso mlango wa 6 mstari wa kwanza.
Yeah.
Amen. Waefeso
1:6.
1:6.
Amen.
1 mstari wa 6.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waefeso 1 mstari wa 6.
Ndio. Amen.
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 Neno la Mwenyezi Mungu linasema kwa lugha ya Kiswahili, kwa hiyo tunamsifu Mungu kwa huruma zake kuu alizotumiminia sisi katika mwanawe mpendwa.
Ndio. Amen. Uh-huh. Ndio. Amen.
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 Mstari wa 6.
Yeah.
Kwa hiyo tunamsifu Mungu kwa huruma zake kuu alizotumiminia sisi katika mwanawe mpendwa.
Ndio. Amen.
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 Hiyo inakufundisha nini? Yaani ni kwa neema tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mstari wao unasema kwa hiyo tunamsifu Mungu kwa huruma zake kuu.
Yeah. Ndio. Ndio.
Amen.
Amen.
Twapaswa ama tunamshukuru kwa sababu ya huruma zake nyingi.
Amen.
Alituokoa sisi. Bwana Yesu asifiwe.
Yeah. Amen.
Kupitia kwa mwanae mpendwa Yesu Kristo.
Ndio. Amen.
Akaja kutuokoa, akaja kutufundisha neno lake Mwenyezi Mungu, akaja kutufundisha mapenzi ya Mwenyezi Mungu kupitia kwa Roho wake Mtakatifu, ndiposa tuweze kujua malengo ya Mwenyezi Mungu kwetu.
Ndio. Ndio. Amen. Yeah. Amen. Amen. Yeah. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunamshukuru kwa sababu ya neema yake.
Amen. Amen. Ndio.
Ni kwa neema tu akaona hata ingawa niliwaumba kwa malengo haya, watu hawa hawana akili, watu hawa hawaelewi ni kwa malengo ya namna gani.
Yeah. Ndio. Yeah. Yeah. Ndio.
Akatutumania mwanaye Yesu Kristo kwa upendo wake kwetu, ili aje akuje kutufundisha malengo ya Mwenyezi Mungu kwetu.
Amen. Ndio. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio hapa tunajua sasa Roho wa Mungu anatufundisha.
Ndio. Yeah.
Hatukuumbwa tu, anatufundisha kulikuwa na malengo.
Ah ah. Ndio.
Hiyo ni kazi ya ule Roho, na ni kwa neema ya Yesu Kristo iliyefanya tukapokea Roho wa Mungu tuweze kujua matumainio ama madhumuni ya Mungu kutuumba sisi.
Ndio. Amen. Mwenyezi Mungu. Ndio. Yeah. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Turudi nyuma katika kitabu cha Exodus 34:29.
Ndio. Aha.
Shika, nenda nami ujue malengo haya.
Amen. Amen.
Exodus.
Ndio.
Exodus ni kitabu cha Kutoka.
Ndio.
Kitabu cha Kutoka 34 mstari wa 29.
Yeah.
Kitabu cha Kutoka 34 mstari wa 29.
Uh-huh. Amen.
Praise God.
Amen.
Praise God again.
Amen.
I read from the book of Exodus 34. It says, when Moses came down from Mount Sinai with the two tables of the testimony on his hand, as he came down from the mountain, Moses did not know that the skin of his face shone because he had been talking with God. Praise the Lord of God.
Amen. Mstari wa 29, kitabu cha Kutoka 34.
Ndio. Amen.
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 Neno lake Mwenyezi Mungu linasema, Musa alipoteremuka kutoka mlimani Sinai akiwa na vile vibao viwili vya ushuhuda mikononi mwake, hakujua kuwa uso wake
Amen. Ndio. Yeah. Ndio. Uh-huh. Yeah.
hakujua kuwa uso wake ulikuwa uking'aa kwa sababu alikuwa amezungumza na Bwana. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno limeturudisha katika Agano la Kale, wakati Mungu mwenyewe aliona watu wake hawamuelewi, pia kwa sababu ya malengo yake ya kuwaumba.
Ndio. Yeah. Ndio. Ndio. Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati Mungu alipotazama akiwa juu mbinguni, akaona wanangu wanapotea kwa sababu ya kukosa maarifa.
Ndio. Ndio. Amen.
Aliweza kumuita Musa, akaasaini Musa juu ya mlima.
Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Akampa vibao viwili na sheria 10.
Yeah. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akampa mtumishi wake Musa vibao viwili na ndani yake vimeandikwa sheria 10.
Ndio. Ndio. Yeah. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Makusudi yake watu wa Mwenyezi Mungu wajue malengo ya Mwenyezi Mungu, wajue Mungu anahitaji nini kwao.
Ndio. Amen. Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nataka ujue the desire of your God.
Amen. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya kukuumba wewe.
Amen. Mimi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata wakati wa kale, wakati hawakutumaniwa mkombozi, wakati hawakuwa na mkombozi.
Yeah. Ndio. Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati hawakuwa na mkombozi Kristo Yesu, walitumaniwa mwanadamu, walitumaniwa kiongozi, walitumaniwa mtumishi wa Bwana awaletee sheria zake Mwenyezi Mungu, wajue malengo ya Bwana ni yapi yale anahitaji.
Ndio. Amen. Yeah. Ndio. Amen. Yeah.
Na sisi wote tunajua sheria za Mwenyezi Mungu.
Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nataka uelewe kuna malengo uliumbwa ndani.
Amen. Ndio. Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Kuna yale malengo Mungu alikuumba ndani.
Ndio.
Haijalishi ni sasa ama ni wakati wa kale.
Yeah.
Hata wakati wa kale walitumaniwa Musa na vibao vingapi?
Ndio. Amen.
Viwili, vikiwa vimeandikwa nini?
Amen.
Sheria za Bwana ama matakwa ya Mwenyezi Mungu kwa watu wake.
Amen. Ndio. Amen.
Amen. Kwa hivyo ni sharti tutii.
Amen. Ndio.
Amen.
Amen.
Ni sharti utii na utende.
Ndio. Amen.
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 Fungua kitabu cha Isaia 6 mstari wa kwanza mpaka wa 5.
Yeah. Ndio. Amen. Amen.
Kitabu cha Isaia mlango wa 6 mstari wa kwanza hadi wa 5.
Yeah. Ndio. Uh-huh. Amen.
Praise God.
Amen.
Praise God again. Let's look at the book of Isaiah 6:1 to 8. It says, 1. In the year of King Uzziah died, I saw the Lord sitting upon a throne, high and lifted up, with his face filled the temple. 2. Above him, two the seraphim, each had six wings. With two he covered his face, with two he covered his feet, and with two he flew. 3. And one called to another and said, Holy, holy, holy is the Lord of hosts. The whole earth is full of his glory. 4. The foundation of the threshold shook at the voice of him Woe is me, for I am lost, for I am man of unclean lips, and I dwell in the midst of a people of unclean lips. For my eyes have seen the King, the Lord of hosts, the Lord of God.
Amen.
Amen.
Kitabu cha Isaia mlango wa 6 mstari wa kwanza hadi wa 5.
Ndio. Amen. Ndio. Amen.
Neno lake Mwenyezi Mungu linasema, katika mwaka ule mfalme Uzia alikufa,
Amen. Ndio. Yeah. Ndio.
nilimuona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu na kilichotukuzwa sana, nalo pindo la joho lake likajaza hekalu.
Yeah. Ndio. Amen. Ndio. Amen. Amen. Amen.
Mstari wa pili, juu yake walikuwepo maserafi, kila mmoja alikuwa na mabawa 6.
Ndio. Ndio.
Kwa mabawa mawili walifunika nyuso zao, kwa mengine mawili walifunika miguu yao, na kwa mawili walikuwa wakirukaruka. Nao walikuwa wakiitana kila mmoja na mwenzake, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana mwenye nguvu zote.
Ndio. Yeah. Ndio. Ndio. Amen. Amen.
Dunia yote imejaa utukufu wake.
Yeah.
Kwa sauti zao miimo ya milango na vizingiti vilitikisika, nalo hekalu likajaa moshi.
Amen. Yeah. Uh-huh. Yeah. Uh-huh. Amen. Ndio. Amen.
Ndipo nikalia, ole wangu,
Yeah. Yeah. Oh.
ole wangu, nimeangamia, kwa kuwa mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nami ninaishi kati ya watu wenye midomo michafu, nayo macho yangu yamemuona Mfalme, Bwana mwenye nguvu zote.
Ndio. Uh-huh. Yeah. Uh-huh. Yeah. Ndio. Yeah. Yeah. Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana abariki neno lake.
Amen.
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 Hakika nalo neno linatuvutia kupitia kwa mtumishi wake Isaia.
Ndio. Yeah. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu ni mtu ama huyu ni mwanadamu aliyemwamini Bwana, aliyemuishia Bwana katika dunia tunayoishi.
Yeah. Ndio. Amen. Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata ingawa tunasoma injili yake kwa utakatifu na ukubwa na kwa upana wa Mwenyezi Mungu.
Yeah. Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka uelewe alikuwa mwanadamu tu.
Ndio.
Alikuwa mwanadamu kama wewe, sio malaika wala sio roho.
Ndio. Ah. Ah.
Alikuwa mtu kama wewe, aliyemtumainia Bwana na aliyemwamini Bwana.
Ndio. Amen. Yeah. Ndio.
Hata ingawa alimuishia Bwana, neno linasema katika maisha yake alikuwa na baba kama wewe, lakini baba alikuwa kizingiti, baba alikuwa kizuizi cha kumuishia Bwana ama cha kuona Mwenyezi Mungu.
Ndio. Yeah. Ndio. Ndio. Aha. Yeah. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka ushike maneno haya.
Ndio.
Huyu ni mtu ama mwanadamu kama wewe.
Yeah. Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aliyeshinda vita vya dunia hii.
Yeah. Ndio.
Anasema ya kwamba baada ya baba yake kukufa aliona Mungu.
Yeah. Ndio. Uh-huh. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni jambo zito sana.
Ndio.
Baada ya baba yako kukufa ukamuona Mungu.
Eh. Ndio.
Ina maana gani?
Uh-huh.
Ina maana Uzia baba yake Isaya alikuwa kizingiti, alikuwa kizuizi, alikuwa ngome ile Isaya angepita mbele yake ama angevuka ng'ambo ile.
Yeah. Yeah. Uh-huh. Uh-huh. Yeah. Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aweze kumuona Mungu.
Bwana.
Hata ingawa aliokoka, hata ingawa alimjua Mungu, Isaia miaka yake yote, siku zake zote, alikaa kama hajaona Mungu uso kwa uso.
Ndio. Yeah. Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu mbele yake kulikuwa na kizuizi, mbele yake kulikuwa na ngome, mbele yake kulikuwa na kizingiti.
Yeah. Ndio. Yeah. Ndio. Yeah. Ndio.
Na kizingiti hicho sio mchawi, sio mganga, sio magonjwa, sio shetani, bali ni baba yake.
Aha. Ah ah. Ah ah. Yeah. Ah ah. Uh-huh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo hapa ina maana gani?
Uh-huh.
Ndiyo Isaia muone Bwana.
Yeah.
Hata ingawa kulikuwa kugumu, Isaia alipigana vita vikali.
Ndio. Ndio.
Isaia alizidi kumwamini Bwana.
Yeah.
Isaia alizidi kufuata njia za Mwenyezi Mungu mpaka imani ya Isaia ikashinda baba yake nguvu.
Ndio. Yeah. Uh-huh.
Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ngome ikaondoka. Wazi iliondoka hivi, Isaia akaona nani?
Ndio.
Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni nini hicho kimezuilia malengo yako kukaa na Mwenyezi Mungu. Ni hicho ni kitu gani kile kimekuzuilia, yaani hata wewe kuona Mungu uso kwa uso? Bwana Yesu asifiwe. Yaweza kuwa ni mama yako, yaweza kuwa ni baba yako kama Uzia. Bwana Yesu asifiwe. Si Isaya hakuzuiliwa na mchawi, hakuzuiliwa na mganga, hakuzuiliwa na mtesi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini baba yake hangekubali aone Mungu uso kwa uso. Huenda Uzia alikuwa anaambia Isaya, sisi Waisraeli hatufanyagi jambo hili, hatuokoki 100%, hatuachi mila zetu, hatuishi kanisani, hatumfuati Mungu 100%. Hiyo ni kumaanisha kuna tuvikiki alikuwa amewekea nani? Isaya. Kuna tu clause hangepita. Bwana Yesu asifiwe. Kuna tu vitu hangepita ng'ambo ile baba yake akiwa hai. Wenda alikuwa anamwambia ni lazima tuende kwa waanguzi, tujue tutakufa kesho ama tunarogwa na nani. Bwana Yesu asifiwe. Wenda Uzia alikuwa anamwambia ya kwamba sio lazima upeleke vitu vyako kanisani, wache vikuru hapa nyumbani vinaridhisha Mungu. Kuna njia. Bwana Yesu asifiwe. Huyu baba alikuwa anazuilia mwanaye kumuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nawe siku hii ya leo ukijitafakari, ni mama yako ama ni baba yako ama ni ukoo wenu ama ni mila za kwenu ama ni kiburi chako, ni mke wako, ni mume wako, ni kazi yako, ama ni nini linalokuzuilia kutembea na Bwana?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wengine ni wake, wengine ni waume, wengine ni fedha, wengine ni kiburi tu, wengine ni unyonge. Yaani wamejitoshanisha, wamebarikiwa, wakamsahau Mungu muumba wao. Wamekula, wameshiba, hawana haja ya kutembea na nani? Na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Walipewa kazi, hawataki kujua mambo mengine. Wao wanaani wakiwa na pesa wamehani dunia yote. Bwana Yesu asifiwe. Unajua pesa ni shetani mbaya sana, linaweza kukutenganisha na Mungu kabisa. Ukawa hata ukiwa kanisani, baada ya kusikiza injili una chat, badala ya kusikiza. Mimi naonaga. Bwana Yesu asifiwe. Badala ya kusikiza injili una chat tu kwa simu, kwa sababu huna shida yote. Kwa nyumba kuna unga, kwa nyumba kuna sukari, uko mzima, hakuna mtoto anahitaji panadol. Bwana Yesu asifiwe. Na unajua ni kesi akangojeka, utakimbiza kwa mofia. Bwana Yesu asifiwe. Ama kwa daktari wako. Bwana Yesu asifiwe. Ni kitu gani hicho kimekuzuilia kutembea na Bwana? Isaya alizuiliwa kuishi na Bwana, kumwona Bwana, kutazama Bwana na Uzia. Bwana Yesu asifiwe. Ni kitu gani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hayo yote uyajua ama uyafundishwe leo, ni ujue malengo ya Mwenyezi Mungu kukuumba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni wakati watu wa Mwenyezi Mungu, hicho kizuizi kizingiti tukiondoe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tuweze kumuona mkombozi wetu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tuweze kumuona Mungu wetu.
Amen.
Wacha kupembelezana tu na vitu vingine vile havifai. Isaya hakulia ati baba yake amekufa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati baba aliondoka, aliona mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kupembelezana na vimila. Wacha kupembelezana na dada au ndugu zako, wanakupoteza katika njia ya uzima, na wewe unataka kuwapembeleza. Hawawezi kukuongezea siku ya maisha yako, hawawezi kukupea hata breath moja. Yaani hakuna kitu wanaweza kwako, lakini wamekuzuilia. Bwana Yesu asifiwe. Isaya alipojua malengo yake kwa Mwenyezi Mungu, alimwamini Bwana, aliomba Bwana, aliishi na Bwana mpaka kizuizi chake kikafanya nini? Kikaondolewa. Kwa hivyo naambia mtu hapa, hapa tuna watoto, tuna waume na tuna wake.
Amen.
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 Waweza kuwa kizuizi kwa njia moja ama nyingine, ukaondolewa. Sio ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ndio unaonanga waumini wengi, Bwana Yesu asifiwe, wameondolewa furaha ya maisha yao, kwa sababu hiyo furaha wanaona kama ni furaha, ni kizuizi na ni kizingiti. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nahubiri injili tu. Amen.
Fungua kitabu cha Mathayo mlango wa 5 mstari wa 16.
Uh-huh. Amen.
Kitabu cha Mathayo mlango wa 5 mstari wa 16 na 17.
Amen. Amen. Amen.
Praise God.
Amen.
That's what I did.
Amen.
The book of Matthew 5, 6, 17, verse 6, 16. Let your light so shine before men that they may see your good works and give glory to your Father who is in heaven. 17. I think not I have come to abolish the law and the prophets. I have come not to abolish them, but to fulfill them. That is of God.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitabu cha Mathayo mlango wa 5 mstari wa 16 na 17.
Ndio. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Neno lake Mwenyezi Mungu linasema hivyo hivyo.
Ndio. Yeah.
Ni hapo.
Mm.
Hivyo hivi, hivyo hivyo nuru yenu iangaze mbele ya watu, ili wapate kuona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni.
Yeah. Yeah. Ndio. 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 Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo hivyo, vivyo hivyo nuru yenu iangaze mbele ya watu, ili wapate kuona matendo yenu mema, wamtukuze Baba aliye mbinguni.
Yeah. Ndio. Uh-huh. Amen. Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mstari wa 17.
Ndio.
Msidhani kwamba nimekuja kufuta sheria au manabii, kufuta sheria au manabii.
Yeah. Ndio. Yeah. Yeah.
Si kuja kuondoa bali kutimiza.
Ndio.
Na Bwana abariki neno lake.
Amen.
Bwana abariki neno lake.
Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ni mstari wa 16 unanguzia sana.
Yeah. Ndio.
Vivyo hivyo nuru yenu iangaze mbele ya watu, ili wapate kuona matendo yenu mema, wamtukuze Bwana.
Yeah. Ndio. Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ukicheza utaondolewa kama Uzia.
Uh-huh.
Mambo ni mangapi? Mawili.
Yeah.
Leo si matatu, ni mawili.
Ah ah.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndio. Amen.
Yaani umtii Mwenyezi Mungu, umuone Bwana.
Ndio. Yeah.
Vile tumesikia Uzia alifanya.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama sio hivyo utaondolewa kama Uzia.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Uh-huh.
Na hapa neno linathibitisha hivyo hivyo, na nyinyi matendo yenu yawe mema, yatukuze wengine mbele ya Mwenyezi Mungu.
Amen. Yeah. Yeah. Uh-huh. Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna compromise.
Ndio.
Ati alikuwa Uzia.
Ah.
Wewe matendo yako yakiwa mabaya utaondolewa.
Yeah. Uh-huh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo ndivyo neno linamaanisha. Vivyo hivyo na nyinyi pia matendo yenu yawe mema, yavutie wengine wafanye nini?
Hivyo. Yeah. Ndio. Wamtukuze Baba yetu.
Wamtukuze Bwana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu matendo yako yakivutia mwenzako ama mwenzie amtukuze Bwana, kuna siku atakuambia mabaya, kuna siku atachoshwa na wewe, kuna siku mbingu litakasirika juu yako, kuna siku utaondolewa ndiposa mwenzako apate kibali.
Yeah. Yeah. Ndio. Yeah. Ah ah. Ah ah. Ah ah. Ah ah. Ah ah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo hivyo matendo yenu pia yatukuze wenzenu.
Hivyo. Yeah. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu anapokukumbuka akukumbuke kama mwana wa Mungu, asikukumbuke kama mtu unatupa mashoka jembe.
Uh-huh. Mwema. Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asikukumbuke kama mtu ukiongea unafunga milango yake.
Uh-huh.
Asikukumbuke kama mchawi.
Yeah.
Asikukumbuke kama mtu wa vita.
Ndio.
Asikukumbuke kama mtu wa fitina.
Ndio.
Asikukumbuke kama mtu muovu, kwa sababu wazi utakumbukwa hivyo mara ya kwanza, ya pili.
Yeah. Yeah.
Ukimulilia Bwana, mtu ule kuna uwezo wa kuondolewa, ndio upate nafasi ya kumuona Bwana.
Ndio. Kuondolewa. Amen.
Ni nani umezuilia katika imani?
Uh-huh.
Ni watu wangapi wanakulia katika imani?
Uh-huh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni wangapi wanakulia katika imani?
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umeokoka lakini umekuwa kufuri ya watu kuingia katika mlango wa kanisa.
Uh-huh.
Watu wakikumbuka ile kanisa wanasema hai, ingelikuwa sio fulani ningekuwa mahali pale.
Oh. Hey. Yeah. Uh-huh.
Kama kweli sio fulani ningekuwa namtukuza Bwana.
Yeah.
Kama sio mtu fulani ningekuwa namwabudu Bwana mahali pale.
Oh. Ndio.
Kwa sababu wakitukumbuka wanajua tunamwabudu Bwana, wanajua tuna ukweli na haki ya Mwenyezi Mungu mahali hapa.
Uh-huh. Yeah. Ndio. Ndio.
Lakini mtu mahali anakulia, ingelikuwa sio fulani.
Yeah. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Ingelikuwa sio fulani. Hebu shika jambo hilo. Aingelikuwa Uzia, Isaya angemuona Mungu kitambo.
Yeah. Uh-huh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aingelikuwa ni wewe, mtu ule anatenda dhambi pale, angelikuwa ameingia kanisani kitambo.
Yeah. Yeah. Oh, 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 oh.
Bwana Yesu asifiwe. Ni watu wangapi wanakulia?
Amen. Mm.
Kwa sababu huyo ndio ufunguo wako wa kuenda wapi? Mbinguni, ama wa kutembea na Bwana.
Mbinguni. Ndio.
Mtu akikuona, wachana na mama huyo, wachana na ndugu huyo, ni mshenzi, ni wa vita, ni mchawi.
Yeah. Ndio. Aha. Yeah. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Na mtu anamulilia Mungu kila usiku.
Amen. Ndio.
Ushuhuda wako, kumbuka ushuhuda siku baada ya siku.
Nyingine
Habari zako zinafanywa nini?
zinanakiliwa.
Zinanakiliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Ule ushuhuda ukisanywa ukamilike mbele ya Mwenyezi Mungu, hauna uweri kwa watu wa Mungu, hauna uweri kule nje, hauna uweri hata kwa float.
Yeah. Ndio. Aha. Ndio.
Mungu anakuona kama kizingiti.
Yeah. Ndio.
Anafanya nini?
Ananiondoa.
Unaona utaishi ama utaondolewa? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaonaje?
Nitaishi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua hapa si ati ni kuishi, ni matendo yako, ni ushuhuda wako.
Ah. Ndio. Ndio.
Unatoka namna gani? Ni aidha leo utubu, ubadilike, uishi na Bwana, uishi ama uondolewe kama nani?
Aha. Yeah. Ndio. Ndio. Yeah.
Uzia. Bwana Yesu asifiwe.
Aha.
Si kukiri tu nitaishi, ni matendo.
Amen. Yeah. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni uwaki na uweri wako kwa wale walio karibu na wewe.
Ndio. Nami. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na unajua injili inaanzanga nyumbani.
Amen. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huwezi kuweka nyumba yako kwa tension fulani.
Yeah.
Ukitoka nje, wale unafanya kazi nao wako kwa tension pia.
Yeah. Yeah.
Ukikuja kanisani, watu wako kwa tension pia, kwa sababu wewe ni dangerous.
Aha. Yeah. Oh. Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani popote uendapo watu wana tense.
Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wana hofu.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nyumbani mwako, kwa jamii yenu, kazini unapofanya kazi, kwa huduma ya Mwenyezi Mungu, watu wanapokuwaza, wanapokuona, wanahofia.
Yeah. Ndio. Yeah. Ndio. Aha. Yeah. Ndio.
Unaweza vuka.
Eh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni wakati watu wa Mwenyezi Mungu tubadilike.
Amen.
Tupanane na Kristo.
Amen.
Tupanane na jinsi Bwana anahitaji.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu kwa ile mstari wa Zaburi, ushuhuda wako.
Hey. Wangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mke wako anatoa ushuhuda gani?
Yeah.
Watoto wako wanatoa ushuhuda gani?
Aha.
Wale una shida nao wanatoa ushuhuda gani?
Ndio.
Kanisani ni ushuhuda gani? Bwana Yesu asifiwe.
Aha. Amen.
Huenda hapa kuna mtu amebakisha siku ngapi? Hata mkataa kusema. Yeye ana determine na Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kitabu kikifunguliwa, kitabu kikisoma, Mungu aangalie aone hii muti haizai uzao mzuri, yani haina uzao, likatwe na litupwe motoni.
Yeah. Ndio. Hey. Ndio. Aha. Uh-huh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua tunasomanga Biblia kama novel.
Uh-huh.
Watu hawachambui ndani ya Roho Mtakatifu.
Yeah, yeah, yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati anasema muti usiye na uzao utakatwa na utupwe motoni, alimaanishaje?
Yeah. Ndio. Yeah. Aha.
Ukiwa fitina, ukiwa kikwazo, ukiwa kizuizi, ukiwa hofu kwetu, utaondolewa tukae na amani.
Yeah. Ndio. Yeah. Ndio. Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna vile tutaomba hapa tukiwa tunakuongopa.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna vile tutashinda na wewe ukiwa unatuongopesha. Hatuna amani.
Aha. Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani hautatuweka tu baridi, na sisi tunahitaji joto ya Roho Mtakatifu.
Yeah. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana akichukua ushuhuda wa leo, wa kanisani, wa kazini, wa nyumbani, wa watoto, wa walimu, wa wazazi, wa villagers.
Yeah. Ndio. Yeah. Ndio. Ndio. Yeah. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Aha. Amen.
Unasema nini?
Uh-huh.
Unajua kuna mtu hapa anaweza hubiri hii injili hii na akufe leo.
Eh.
Bwana Yesu asifiwe. Hii si mchezo. Hii si mchezo.
Amen.
Wacha nikwambie.
Ndio.
Kijiji chenyu kinakutambua haji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio uniambie utaishi ama utakufa leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua watu wasipoambiwa vizuri, ndio maana wanafikiri Mungu ni ndugu yao.
Hakuna siku.
Wanafikiri Mungu ni baba yao.
Ah ah.
Yaani ni baba ule wa mwili, wa damu na nyama. Ni kama baba wao wa duniani.
Ah ah. Ah ah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ama ni nyanya au babu yao.
Hakuna.
Bwana Yesu asifiwe.
Nataka nikuambie sasa, ukitaka kujielewa ndio usimame vizuri kwa toba.
Amen.
Umulilie Mungu neema ishuke.
Ndio.
Kule kwenyu nyumbani ulikotoka, kwa huo mwamba ulizaliwa ndani, wanakutambua namna gani?
Ndio. Aha.
Wengine hata Nairobi majina walibadilisha,
Oh.
sio yale ya huko, kwa sababu ya uovu wao.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mmoja alikuwa mweni, saa hii ni ndugu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si unaelewa hiyo? Kwa sababu ya ule uovu waliacha kule kwao.
Yeah. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani nyumbani kwenyu wazazi wako wanakutambua namna gani?
Aha.
Ushuhuda wako kwa wazazi ni ushuhuda unapanana haji.
Yeah.
Unamtukuza Mungu, unamtukuza baba au mama yako, ama unamtia machozi?
Aha. Aha. Oh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ushuhuda wa kijiji chenyu, wakikuona wanaona mchawi, mundu mulozi wa area, ama wanaona nini?
Yeah. Oh. Yeah.
Matendo yapi mazuri umetendea watu?
Aha.
Umeishi na watu namna gani?
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukatoroka ukakuja kujificha hapa Matendo ya Mitume.
Ndio.
Kanisa hili, ushuhuda wako tunaotoa haji.
Yeah. Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mchungaji wako anatoa ushuhuda wa namna gani?
Yeah. Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nyumbani mwako pale present unaishi, wanakujua namna gani?
Yeah. Aha.
Watoto wako, mume wako, mke wako, majirani wa karibu wanakutambua namna gani?
Yeah. Ndio. Ndio. Yeah. Aha.
Kwa hizo umepita ngapi? Tunaenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mbinguni tunaenda ama hatuendi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Juu ni lazima uangalie vizuri, ni ushuhuda wa namna gani?
Ndio. Yeah.
Ni kuwili haupendeki au kutimiza, ni kutatu, ni kwote ama ni wapi?
Aha.
Ni wakati wa kumrudia Mwenyezi Mungu.
Yeah. Bwana. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waambie Bwana, nakubali kule na kubarika mwasi.
Ndio. Yeah.
Sasa nataka kubadilisha jina ya mwasi kuwa mtu mwema.
Ndio. Mwema. Amen.
Ni lazima ufanye hiyo kazi ndio mbingu ikukubali.
Ndio. Amen.
Nyumbani mwetu wananitambua hivi, ni lazima nifanye kazi wanitambue hivi.
Yeah. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kanisani wananielewa hivi, ni lazima nibadilike kwa wema, wanipokea kwa njia njema.
Yeah. Ndio. Njema. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mke wako anakuelewa au mume wako kwa jambo hili, ni lazima nibadilishe nia sasa nielewe kwa jambo lingine.
Yeah. Yeah. Ndio. Aha. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo ndio tunaweza kusema tumepita mtihani wa kwenda wapi?
Ndio.
Mbinguni.
Mbinguni.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya, sio mimi.
Ndio.
Wakolosai mlango wa kwanza.
Amen. Amen.
Wakolosai mlango wa kwanza mstari wa 27.
Mm. Amen.
Wakolosai mlango wa kwanza
Ndio.
mstari wa 27.
Amen.
Colossians ama Wakolosai mlango wa kwanza
Ndio.
mstari wa 27.
Amen.
Praise God.
Amen.
Praise God again.
Amen.
Others are the book of Colossians chapter 1, verse 27.
Amen.
It says, "To them God chose to make known how great among the Gentiles are the riches of the glory of this mystery, which is Christ in you, hope of glory."
Amen.
That's the word of God.
Amen.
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 Nifungue.
Amen.
Wakolosai mlango wa kwanza mstari wa 27.
Amen. Amen. Amen.
Neno lake Mwenyezi Mungu linasema,
Amen.
kwao Mungu amechagua. Amen.
Amen.
Kwao Mungu amechagua kujulisha miongoni mwa watu wa mataifa utukufu wa utajiri wa siri hii ambayo ni Kristo ndani yenu, tumaini la utukufu.
Amen. Ndio. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwao Mungu amechagua kujulisha miongoni mwa watu wa mataifa Utukufu wa utajiri wa siri hii ambayo ni Kristo ndani yenu, tumaini la utukufu.
Ndio. Yeah. Ndio. Yeah. Amen. Amen. Amen.
Amen. Kwa hivyo hapa Wakolosai wanaambiwa haje, Mungu mwenyewe, Bwana Yesu asifiwe, aliwachagua, yani ndani ya imani yao, ndani ya Kristo Yesu, ili hali wasikosee, wasiachwe, wasipitwe na neema hii ya malengo ya Mwenyezi Mungu, ama na neema ya kufikisha malengo ya Mwenyezi Mungu.
Amen. Ndio. Ndio. Amen. Yeah. Ndio. Ndio. Yeah. Ndio. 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 Amen. Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu akawachagua miongoni mwa mataifa ili muweze kumjua na muweze kutambua matakwa yake.
Amen. Hey. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ni neema kubwa sana.
Amen.
Wacha nimalizie kwa kitabu cha Wafilipi mlango wa 2 mstari wa 10.
Amen. Ndio.
Kitabu cha Wafilipi mlango wa 2
Mm.
mstari wa 10 na 11.
Praise God.
Wafilipi 2.
Praise God.
Amen.
Amen.
Blessed are you.
Amen.
Under the book of Philippians 2:10 and 11. It says, verse 10, that that name of Jesus every knee should bow in heaven and on earth, under the earth. 11. And every tongue confess that Jesus Christ is the Lord. Glory of God the Father. That's the word of God.
Amen.
Amen. Pate hiyo neema ya kufungua Biblia kabla mufike ashafika.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Si mtu atusomee na Kiswahili Wafilipi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Wafilipi 2:10 inasema, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya nchi ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba.
Ndio. Amen. Uh-huh. Amen. Amen. Yeah. Yeah. Amen. Amen.
Kwangu imejificha, sijui kwa nini haitaki nisome. Nimeiona.
Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wafilipi mlango wa 2.
Yeah.
Amen.
Amen.
Mlango wa 2 mstari ni wa 10 na 11.
Amen.
Neno la Bwana linasema, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni,
Yeah. Ndio. Amen. Ndio.
la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, kila ulimi ukiri ya kwamba Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba.
Yeah. Ndio. Yeah. Yeah. Ndio. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ni lazima, nataka uelewe, hii sio tafadhali.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii ni conclusion ya maneno hayo yote.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ama ya mafundisho hayo Roho Mungu ametufundisha.
Amen.
Kwa hivyo Bwana Yesu asifiwe.
Yeah. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ama hili kwa jina la Yesu.
Yeah. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila goti lipigwe.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
La vitu vya mbinguni na vya duniani.
Yeah. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna kimoja kinapembelezwa.
Ah ah.
Hapa ni lazima goti lipigwe.
Lipigwe. Amen.
Tukimtafuta Bwana, tukimwabudu Bwana, iwe ni malaika mbinguni, iwe ni wale wazee 24, iwe ni humu duniani, kila goti, yaani vitu vyote vya duniani, vitu vyote vya mbinguni, neno linasema ni lazima goti lipigwe.
Ndio. Ndio. Yeah. Ndio. Yeah. Amen. Ndio. Ndio. Lipigwe. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Makusudi yake ama maana yake, hakuna kingine chastahili kusujudiwa, chastahili kuinuliwa, chastahili kuabudiwa, chastahili kuishiwa pamoja na Mwenyezi Mungu.
Ndio. Ndio. Yeah. Ndio. Yeah. Ndio. Amen. Mungu.
Sio mwezi, sio jua, sio nyota, si malaika, sio wale wazee.
Amen. Yeah. Ndio. Yeah. Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema na inanakiri vizuri sana, vitu vyote vya duniani na vitu vyote vya mbinguni ni lazima kila goti lifanywe nini?
Ndio. Amen. Yeah. Ya mbinguni. Ndio.
Na kila ulimi ufanye nini?
Lipigwe. Utakiri.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ni kumaanisha hakuna kitu kilicho kikuu yani kumpita Mungu wetu.
Ndio. Amen. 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 Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni lazima tutakiri kwa hilo, ni lazima tutainama kwa hilo, ni lazima tutatenda kwa hilo jina, na hakuna lingine.
Yeah. Ndio. Amen. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo hapo ndio inafikanga unasikia uende juu mbinguni, urudi chini ya ardhi, hakuna mfalme mwingine.
Yeah. Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Si wamesema juu mbinguni, duniani na hata chini.
Amen. Yeah. Ndio. Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumaanisha mule chini ni kama kuna dunia ingine ile hatuoni, limefichika.
Ndio. Eh. Eh. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu inasema duniani, inasema duniani, juu mbinguni na hata mule chini.
Ndio. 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 Chini.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vitu vyote vitakiri kwa nani?
Vyote ndio. Kwa jina la Kristo.
Kwa Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni lazima vitakiri kwa jina la Kristo.
La Yesu Kristo.
Hiyo ni kumaanisha yeye ni final word. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Hakuna ufalme mwingine.
Ndio.
Ndiyo, kuna wenye wanajidanganya, tunaabudu jua, tunaabudu mwezi, tunaabudu malaika, tunaabudu wazee 24, sijui tunaabudu nini.
Yeah. Ndio. Shauri yao. Yeah. Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Oh. Amen.
Hamuna kingine.
Amen.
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 Ukijua hivyo, kama umejua hivyo na umesikia neno hili limekuguzia, yaani limekudidimisha.
Ndio. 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 Aha.
Najua mtu unanena aidha usikie limekuinua ama limekuhukumu.
Yeah. Aha.
Likikuhukumu ni sawa na kukudidimisha, kwa sababu haukujua hivyo.
Ndio. Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Fanya kama Ezekieli katika kitabu cha Ezekieli 12.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndio. Amen.
Esaia alikuwa mtu, not Esaia, Hezekia alikuwa mwana kama wewe, alikuwa mtu kama wewe, ule alilemewa na mambo kama wewe, ule aliishi katika dhambi kama wewe, aliyezaliwa kwa miamba iliye hasi, kwa maukozi iliyo hasi.
Amen. Ndio. Yeah. Ndio. Yeah. Ndio. Mimi. Yeah. Yeah.
Yaani mtu ule alifikiri yeye hataona Mungu.
Ndio. Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Oh. Amen.
Lakini wakati alipopata ukweli, jinsi umepata ukweli leo, Bwana Yesu asifiwe.
Ndio. Amen. Amen.
Hezekia alitoboa ukuta kwa kile kifungo alikuwa amefungiwa nao, kwa hiyo kenji ya vimila, kwa ile kenji ya dhambi, kwa mambo yale aliishi na ukoo wao, yaani mahali pale alifungiwa, alitoboa ukuta.
Mm. Ndio. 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 Mm. Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akavuka ng'ambo ile ingine na akawaambia, nimewaama, kuanzia leo sitafanya vimila, kuanzia leo sitakataa Mungu, kuanzia leo sitaronga na nyinyi, kuanzia leo sitafanya uzinzi na nyinyi.
Ndio. Yeah. Ndio. Amen. Yeah. Ndio. Yeah. Amen. Ndio. Amen.
Aliwakataa mchana.
Ndio.
Biblia inasema aliwahama mchana.
Ndio. Mchana mchana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni wakati usimame sasa, ndiposa uweze kuona Mungu, ndiposa uweze kutembea na Bwana, ndiposa anga yako ifunguke kama ya Isaia.
Ndio. Amen. Amen. Yeah.
Ni wakati wa kujiamini katika maombi haya.
Ndio. Amen. Amen.
Tusimame.
Amen.